Vita ya karne, Diamond amlipukia Alikiba, amemwambia kuwa hata Zuchu katoto ka juzi tu kamemshinda. Hii ni vita ya karne na ndivyo unavyoweza kusema baada ya msanii Diamond Platnumz kumlipukia mshindani wake wa muda mrefu katika muziki wa Bongo Fleva Alikiba. Diamond ametamba kwamba hata mtoto wa juzi kwenye muziki kwa maana ya Zuchu amemshindwa kushindana naye. Kupitia Insta story yake, Diamond ameposti kipande cha ngoma mpya ya Zuchu kwenye YouTube ya Honey na kuonyesha kwamba ngoma hiyo ambayo imetoka weekend iliyopita ilikuwa ndiyo gumzo na ilikuwa imeshikilia nambari 1 kwenye YouTube. Diamond aliandika maneno ya kumshambulia Alikiba akisema kwamba hafai kumpigia kelele kuhusu kuchukua baadhi ya beats za ngoma za wasanii wa Nigeria wakati yeye amepitwa hadi na Zuchu, msanii ambaye hana miaka mingi kwenye muziki wa Bongo Fleva. Katika mashambulizi hayo, Diamond alimwambia Alikiba kwamba tatizo lake mpaka kupitwa na wasanii wachanga ni kukubali kuandikiwa mistari ya nyimbo zake. Diamond aliwaambia kwamba amezidi katika kukubali kuandikiwa, akisema kuwa watu huwa wanapenda mashairi yanayojitungia mwenyewe na wala si yale ya kutungiwa. Diamond alimsifia Zuchu akisema kwamba ameshikilia nambari 1 kule mjini YouTube hata bila kufanya promo yoyote kwa ngoma hiyo ya Honey. Diamond aliandika kuwa da, yani hata baada ya kuorodhesha mitihani lakini bado mmepigwa tena na Zuchu. Alafu katoto ka watu hakajafanya interviews wala hata party. Tatizo wewe mfalme, kwa maana ya Alikiba, wewe nawe umezidi sana kuandikiwa siku hizi. Ungejitungia mwenyewe zako tu kama unavyojitungiaga, mbona watu wanapenda vile? Diamond alimwambia Alikiba. Alimalizia kwa kumwambia Alikiba kwamba kwa vile ameshindwa kushindana naye na pia kupitwa hata na vitoto vichanga katika muziki, akae kando na sumu yake ili kujifurahisha na Enjoy na Honey, akimaanisha ngoma yake na Jux pamoja na hiyo mpya ya Zuchu. Alikiba na Diamond wamekuwa wakishambuliana katika sehemu kubwa ya mwezi huu wa Julai baada ya Diamond kulichangamsha genge kwa madai kwamba mpaka Julai mpaka Januari mwakani hamwachii mtu nambari 1 kwenye trends. Kauli hii ilikuja kama filimbi ya kuwaamsha wasanii wa Bongo kutoka usingizi mzito, ambapo kila mmoja amechangamka katika kuachia mvua yake ya mawe ili kufifisha azma ya Diamond kushikilia namba 1 kwenye trends kwa miezi hiyo 6. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa update zaidi. Jina langu ni Naila Shomari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.